Mwenye macho ambiwi tazama, ambiwi ona, kila mtu anaona, viongozi wanaona, wachezaji tuliokuwa nao wanawaona. Hatuwezi ukawa na mchezaji anakimbia kama miguu kama vile kakanyagamiba yani. Yani kwa kweli wachezaji wananisikitisha sana
We Simba inafungwa. Simba inafungwa, mtu anapiga selfie mchezaji.
Simba anapoteza, mtu anapiga picha.
Mtu anapiga selfie, unapiga picha, una raha gani wewe? Umefurahi, si ndio?
Hawajui nyinyi mnaumia.
Tunaumia. Mimi nasema mara nyingi huwa sipendi kuwagusa watu mara nyingi sana. Lakini nafika mahala lazima nizungumze kwa sababu inakera, inaumiza na inauma. Si ndio? Leo light kama ingekuwa Simba hailipi mishahara, wachezaji ingekuwa facility hawapati. Mimi ningekuwa kwanza kupambana na kuwatetea haki zao juu ya viongozi ambao wanaongoza Simba Sports. Ndio? Wachezaji wanalipwa mishahara mikubwa, ndugu yangu Pasi amezungumza hapa. Ndio klabu ya kwanza Afrika Mashariki na Kati inalipa mishahara mikubwa tena kwa wakati.
kuliko timu yoyote.
Kama haya maneno naongopa, je mchezaji mmoja anyoshe kidole aseme Kisugu muongo? Ndio wachezaji ambao Afrika Mashariki na Kati wanaishi vizuri katika klabu kuliko mchezaji wa timu nyingine yoyote. Kwa nini hawaipambanii Simba? Kwa nini wapambane kwa ajili ya Simba?
Maneno yanazungumzwa, anasema pengine wachezaji wengine wamechoka.
Hapana, wachoke wapi? Si ndio hao waliocheza naye Real tumewaona hapa. Hao si waliocheza nao Wydad wote tumeona wao. Wewe mchezaji unafungua goli 5 eti unacheka. Goli 5 unacheka, goli 5 unacheka, watu wanazimia. Mimi na siku 4 sijala chakula.
Watu wanaumia.
Wewe goli 5 unacheka. Yaani mimi wachezaji wangu, yani ifike pahala kama mtu hutaki kucheza na timu yetu utuachie, kuliko mtu anakaa na laumu viongozi. Mimi sio ni kosa la viongozi. Pale ukiniambia kiongozi ndo alikaa golini au kiongozi ndo alicheza fullback namba 2 au namba 3 au alikaa pale mbele namba 9 au kiungo mkabaji. Tumeona wachezaji wanapewa kila kitu. Ingekuwa kwa kubwa wetu, mimi nakumbuka ile miaka zamani, wasitaki kuturudisha kwenye mambo yale ya zamani. Mechi kama hizo kuta wakubwa wetu walikuwa wanakaa na bakola. Tushaacha, tushatoka kule kubeba beba mibakola kuwatandika wachezaji. Wapambane, wapambanie logo yetu ya Simba Sports. Ndio maana mimi na kauli yangu ile ya kusema kwamba Simba sio kuku na Simba hanyatiwi. Hiyo ndio slogan yangu mimi. Sasa mchezaji I say, yani mambo yanafanya ajabu sana ya
Waswahili wanasema kama mbwai na iwe mbwai.
Iwe mbwai.
Tunawaambia maplayers wa Simba tumechoka. Wanatuona Zambia, wanatuona mikoani, wanatuona kila eneo wanapokwenda, tunakwenda kusupport team. Tunafaidika na nini?
Mnahitaji furaha.
Tunaacha familia zetu. Tunasafiri zaidi, tumekwenda Zambia na ndugu yangu hapa, kilomita 3800 na something kwenda na kurudi brother. Tumekaa kwenye gari, wao wanaruka na mwewe tu. Sisi faida yetu nini? Tunahitaji furaha. Tena wachezaji wamekuwa wabaya zaidi, wanawachonganisha kati ya wachezaji na viongozi.
ndio maana yake
Kwa sababu matokeo yanapokosa kupatikana, watu wanadili na viongozi. Viongozi lakini ukiwaangalia kwa kweli, twende tukaangalia katika management, majukumu yao watekelezi. Basi watoke hadharani watuambie sisi mishahara tulipwi. Waseme kwamba sisi facility ndani ya Simba hatupati. Why, kwa nini timu kila siku inazidi kushuka? Unajua, ngoja niwaambie, hii jezi hii nyekundu ndio Simba Sports.
Ndio.
Ukivaa hii jezi kwa ajili ya Simba unahitaji kupambana jasho na damu.
Na damu.
Unajua kabisa unataka kwenda kuipambania nini? Timu. Ukiona jezi nzito haikufai, vua, achana na Simba, sio lazima, timu ziko nyingi. Wanatukera hawa. Au wanataka tutafutane tusifike huko. Guys, tumechoka. Tunawaambia wachezaji wa Simba tumechoka. Siamini.
wanatuonea.
Wanasema sasa hivi pressure ishakuwa kubwa, wanasema mnahitaji mtulie ili mpambanie nafasi zikuwepo.
Siamini. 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 Siamini kama haya matokeo yanahusika na uongozi. Siamini. Guys, siamini.
Uongozi
Tumecheza na Yanga first half 45 minutes, watu wamepambana, watu wote wakajua leo timu inafanyaje, tunapata matokeo. Guys, second, sio Simba. Ni jezi tu zimevaliwa za Simba. Tunafungwa goli 5, mchezaji anachukua picha anapiga selfie. Ali ajuti, watu wanakufa. Sister, amini ninachokuambia. Na watazamaji wa Mpenja, si ndio? Watu zaidi wa 8 mimi nawajua wamekufa katika ile mechi.
wamepoteza uhai baada ya dabi.
Walipoteza uhai. Wameacha familia zao. Walipata faida gani? Watuchukie, lakini ukweli tutasema Simba wamepita wachezaji wengi. Mchezaji ambaye hayuko tayari kuitumikia Simba ni bora anyoshe mikono aseme mimi basi, si tuendelee na Simba yetu. Lakini sio maumivu ambayo wanatupa. Wanatugombanisha na watu. Tunaonekana sisi majina yanabadilika tu, ndio? Mara tunaitwa kunguni, tunaitwa chawa viongozi, lakini ukweli ndio huu kwamba viongozi wanakwenda kutekeleza majukumu yao.
Na hao wanaongea tu habari ya chawa. Mimi hakuna kiongozi yoyote wa Simba ananipa msaada wa aina yoyote. Safari zangu najigharamia mwenyewe kwa nguvu zangu mwenyewe. Mimi naipenda sana Simba na napenda sana mpira, napenda sana Simba, napenda sana Simba.
Mapenzi tu yana
Lakini wachezaji kwa hili hawatutendei haki hata kidogo.
Hawapambani. Kwa nini wasipambane? Hawalipwi. Sio wanalipwa. Na hichi mimi nachotaka kuambia viongozi wangu, wasiwalee hawa wachezaji. Kama vipi wawafatue, ikifika wakati
Wapunguzwe.
Hey, toa
wawafatue, wanawaharibia.
Dirisha dogo wapunguzwe.
dirisha dogo mbali. Yaani mimi ningekuwa kiongozi wa Simba kesho akukuchi.
Asa hivi. Nimesikia kuna wachezaji wapo kikaangoni wale.
Nasema hivi, mimi ningekuwa kiongozi wa Simba, kuna baadhi ya wachezaji huko kesho hawafiki.
Sehemu gani sasa?
Serious, tumeumia.
Wapo first 11 ama wapo wapi?
Nasema hivi, ningekuwa kuna wachezaji humu kesho wasingefika.
Kiongozi.
Kwa nini mnakubali kutukanwa na watu ambao mnajua kabisa wanatengeneza mazingira nyinyi mtukano?
Wanatumiza sana, wanatumiza sana.
Kwa nini? Mama, wamepita wachezaji wakubwa sana. Tena wana uwezo mkubwa. Wamepita wachezaji wanaitwa kina Mark Serengo humu. Wamepita wachezaji kina Ramazan Lenyu. Wamepita wachezaji wala kina Zamoni Mogela. Wamepita kina Mohamed Mwameja. A big player.
Kwanza na wao Kisugu wakae washaingia katika rekodi ya kufungwa 5-1.
Unajua
Ile rekodi ya 5-0 tunafunga mtani.
2012.
Lupaso, golini tuna Kaseja, 1 Kaseja, 2 Cholo, 3 Mafuta, 3 Mafuta, 4 Kevin Onda, 4 Sentafu Nyoso, 6 Mafisango, 7 Luna Machako, 8 Moja Kazi Moto, 9 Sunzu, 10 10 10 nani? 10 alikuwa Kiemba pamoja na Bobani, 11 Emmanuel Okwi, Kapombe Mkude na Ndemla, Chipukizi wanachukia kocha Milovan. Kwa hiyo na hao waliocheza mechi wafungwa 5-0 na hao tayari washaingia kwenye rekodi kwamba na hao wamefungwa 5-1 ndani ya Simba Sports. Sasa angalia hichi kikosi tulichokuwa nacho tunampiga mtani. Wengi walikuwa wazawa, wamejituma, wamepambania. Tena si umefunga mtani goli 5 na kombe tukabeba. Tumewapiga 5-0 na kombe tukabeba.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba wazao wenyewe mnaweza kupambania timu yenu.
Sio, yani mchezaji yoyote ambaye mwenye anazimia. Mimi na siku 4 sijala chakula. Wewe goli 5 unacheka. Yaani mimi wachezaji wangu, yani ifike pahala kama mtu hutaki kucheza na timu yetu utuachie, kuliko mtu anakaa na laumu viongozi. Mimi sio ni kosa la viongozi. Pale ukiniambia kiongozi ndo alikaa golini au kiongozi ndo alicheza fullback namba 2 au namba 3 au alikaa pale mbele namba 9 au kiungo mkabaji. Tumeona wachezaji wanapewa kila kitu. Ingekuwa kwa kubwa yetu, mimi nakumbuka ile miaka zamani, wasitaki kuturudisha kwenye mambo yale ya zamani. Mechi kama hizo tukuta wakubwa wetu walikuwa wanakaa na bakora. Tushaacha, tushatoka kule kubeba beba mibakora kuwatandika wachezaji. Wapambane, wapambanie logo yetu ya Simba Sports. Ndio maana mimi na kauli yangu ile ya kusema kwamba Simba sio kuku na Simba hanyatiwi. Hiyo ndio slogan yangu mimi. Sasa mchezaji I say, yani mambo yanafanya ajabu sana ya
Waswahili wanasema kama mbwai na iwe mbwai.
Iwe mbwai.
Tunawaambia ma players wa Simba tumechoka. Wanatuona Zambia, wanatuona mikoani, wanatuona kila eneo wanapokwenda, tunakwenda kusupport team. Tunafaidika na nini?
Mnahitaji furaha.
Tunaacha familia zetu. Tunasafiri zaidi, tumekwenda Zambia na ndugu yangu hapa, kilomita 3800 na something kwenda na kurudi brother. Tumekaa kwenye gari, wao wanaruka na mwewe tu. Sisi faida yetu nini? Tunahitaji furaha. Tena wachezaji wamekuwa wabaya zaidi, wanawachonganisha kati ya wachezaji na viongozi.
ndio maana yake
Kwa sababu matokeo yanapokosa kupatikana, watu wanadili na viongozi. Viongozi, lakini ukiwaangalia kwa kweli, twende tukaangalia katika management, majukumu yao watekelezi. Basi watoke hadharani watuambie sisi mishahara tulipwi. Waseme kwamba sisi facility ndani ya Simba hatupati. Why, kwa nini timu kila siku inazidi kushuka? Unajua, ngoja niwaambie, hii jezi hii nyekundu ndio Simba Sports.
Ndio.
Ukivaa hii jezi kwa ajili ya Simba unahitaji kupambana jasho na damu.
Na damu.
Unajua kabisa unataka kwenda kuipambania nini? Timu. Ukiona jezi nzito haikufai, vua, achana na Simba, sio lazima, timu ziko nyingi. Wanatukera hawa. Au wanataka tutafutane tusifike huko. Guys, tumechoka. Tunawaambia wachezaji wa Simba tumechoka. Siamini,
wanatuonea.
Wanasema sasa hivi pressure ishakuwa kubwa, wanasema mnahitaji mtulie ili mpambanie nafasi zilizokuwepo.
siamini, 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 siamini kama haya matokeo yanahusika na uongozi. Siamini. Guys, siamini.
Uongozi
Tumecheza na Yanga first half 45 minutes, watu wamepambana, watu wote wakajua leo timu inafanyaje, tunapata matokeo. Guys, second, sio Simba, ni jezi tu zimevaliwa za Simba. Tunafungwa goli 5, mchezaji anachukua picha anapiga selfie. Ali ajuti, watu wanakufa. Sister, amini ninachokwambia na watazamaji wa Mpenja, si ndio? Watu zaidi ya 8 mimi nawajua wamekufa katika ile mechi.
wamepoteza uhai baada ya dabi.
Wamepoteza uhai. Wameacha familia zao. Wanapata faida gani?
Watuchukie, lakini ukweli tutasema Simba wamepita wachezaji wengi. Mchezaji ambaye hayuko tayari kuitumikia Simba ni bora anyoshe mikono aseme mimi basi, si tuendelee na Simba yetu. Lakini sio maumivu ambayo wanatupa. Wanatugombanisha na watu, tunaonekana sisi tuna.